Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, na ikumbukwe kuwa siku ya jana ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024 yalitangazwa majina ambayo yataenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwania ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na kupitisha katika andiko la Hamis Kigwangalla mara baada ya jina lake kutopitishwa, na yeye amesema: wananchi wenzangu wa Nzega, kwa miaka 15 tumetembea pamoja. Tumeshirikiana kujenga Nzega mpya inayoonekana na kupendeza leo. Tumeshirikiana katika changamoto na tumeshirikiana katika ndoto ya kuliletea jimbo letu heshima na nafasi yake stahiki. Safari ya kura za maoni imehitimishwa na safari hii haikuwa yetu. Nimepokea matokeo haya kwa moyo wa unyenyekevu, nikitambua kwamba demokrasia ndani ya chama chetu ni nguzo kuu ya uimara wake. Alhamdulillah kwa kunifikisha hatua hii, na washukuru kwa dhati wananchi wote wa jimbo la Nzega nilipohudumu miaka 5 na wananzega vijijini nilipohudumu miaka 10. Kwa imani, upendo na mshikamano mlionipa kwa kipindi chote cha utumishi wangu ni heshima kubwa kwangu kuwawakilisha na kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 15. Kwa heshima ya kipekee namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti, hekima yake ya kipekee na dhamira yake njema ya kuliongoza taifa letu na chama chetu kwa uadilifu, mshikamano na mafanikio makubwa. Mimi nitaendelea kuwa askari mwaminifu chini ya uongozi wake, nikiwa tayari kulitumikia taifa langu na chama changu popote nitakapohitajika. Tumpokee kwa heshima aliyeteuliwa.